For that report. Elsewhere, Deputy President Professor Kithure Kindiki led a section of Kenya Kwanza leaders to a tour of Mount Kenya region, where he announced security agencies will deal with criminals terrorizing innocent Kenyans. Kindiki, while in Embu today, announced a special team had been deployed to Embu to deal with gangs harassing peaceful Kenyans in the area. But even as he spoke in Embu, another group of Kenya Kwanza leaders took their ongoing economic empowerment campaign to Tetu, Nyeri County. Clement Masombo with this story.
Embu County has over the last few weeks experienced a spate of insecurity that has seen people killed and residents terrorized. According to Kindiki, a special team of security officers has been deployed to deal with the criminals. He was speaking in Embu County, where he also urged civil servants to keep off politics.
What I want to tell public servants working here, nyinyi mujikaze na kufanya kazi yenu ya kulinda wananchi na kufanya kazi ya kuchunga mambo ya maendeleo na mambo ya wananchi. Mambo ya siasa mukae kando.
Elsewhere, a section of Kenya Kwanza leaders took the economic empowerment program to Tetu in Nyeri County. The event comes barely 1 week after they visited Kieni in the same county. They defended the ongoing empowerment program, terming them as bottom-up economic transformation agenda.
Na hapa kwa mlima peke yake, kwa program ambayo tunafanya last mile, 42 billion Kenya shillings, 10 billion iko hapa kwa mlima. Situpigie rais wetu makofi.
Serikali imehakikisha ya kwamba barabara zimejengwa, interest yenu imetimizwa. Kama pesa ya kahawa imepatikana, interest yenu imetimizwa. Na kwa hivyo kama interest imetimizwa, tuweze tushikane, tuende mbele, tuhakikishe ya kwamba kila mtu anapata yale ambayo alikuwa na expect.
The ongoing programs have been criticized by opposition leaders and residents questioning about the source of millions dished out.
Hawa hata wakikuja ni pesa tu wanatuletea, na watu wa Nyeri wamesema hivyo, watu wa Mount Kenya huku tunakula tu pesa. Rigathi, ukiwa mahali huko usiogope. Hata ukiona watu wamejaa huku wametoka mbali na mbali, si watu wa nini wako huku, si watu wa Nyeri. Hii si Nyeri Tetu, hawa ni watu wa mbali na mbali. Kuna watu wametoka Kieni.
Hadi sijaelewa venye kunaenda, lakini kuna venye tulikuwa tumesikia kuna vikundi zilikuwa zinaandikishwa na machifu. Though hatukujua kama mimi mwenyewe niko na kikundi changu na nilikuja kuelewa hapa leo ati kulikuwa na vikundi zilikuwa zinaandikwa zikuje ziempowerwe na hii pesa ya serikali. Unaona, kwa hivyo hatu watu wenye wanaandikana kuna venye wanaenda njia zingine zingine, kuna watu watasaidika, kuna watu hawatasaidika.
Sisi kama vijana, sisi kwanza hatuoni hiyo empowerment inaendelea, kwa sababu hata ile pesa inafikia hata vikundi, pesa kidogo yenye hawezi.
Clement Masombo, KTN.
And in Kakamega County, majority